Matumizi ya teknolojia ulimwenguni yamerahisisha mambo mengi na kuleta ulimwengu pamoja kwa kuunganisha mambo mengi. Mbali na wengine kuutumia mtandao kama soko la kibiashara, wadau wa elimu pia wamekumbatia teknolojia katika kuboresha masomo, kuimarisha usalama na hata kufanikisha utekelezaji wa mitaala. Katika shule ya upili ya wavulana ya Malindi High mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi, tunakutana na mwalimu mkuu Kazungu Charo. Hapa wanatumia mpango wa kamera za siri za CCTV ambazo anasema umesaidia pakubwa kufuatilia matokeo darasani.
All the classrooms are under CCTV, and the unique thing with the Malindi High National School ni kwamba hizi kamera zetu kuna mtu amekaa pale na anaziangalia 24/7 kama vile ambavyo inafanyika kwa supermarket. Zile kamera zetu zinatusaidia, maana tukipata kitu inakuwa reported immediately. Sio kama mashule mengine wakati CCTV kamera inatumika kwa backup peke yake ama kuja kuangalia history ya what happened.
Ili kufanikisha matokeo ya kamera hizi za siri shuleni, shule hii imewekeza mpango mwingine wa kiteknolojia wa redio tamba kama zile zinazotumiwa na maafisa wa trafiki kwa mawasiliano barabarani. Kifaa hiki kimekabidhiwa wakuu wa kila idara shuleni ili kufanikisha mawasiliano na kufuatilia kwa haraka matukio na mienendo shuleni kupitia kamera hizi za siri.
Hizi radio call tumeziweka, tumezipatia all the departmental offices, na uzuri ni kwamba sote tuko kwa channel moja, so nikiongea kwa radio call utapata watu zaidi ya 15 wanasikia unasema nini. So nikisema kuna kitu mahali fulani, wale ambao wanahusika wote wanaenda hapo hapo mahali, na inatusaidia kuarrest the situation instantly. TOD.
Hichi kidude changu kimezima kina charge.
Mbona unaongea sawa? It's okay, it's okay.
Mwalimu mkuu hapa anafafanua kuwa mpango wa kamera za siri shuleni umerahisisha kufuatilia mienendo ya walimu mbali na wanafunzi, hasa muda mwafaka wa mwalimu kuingia darasani wakati wa somo lake.
Monitoring of curriculum implementation. Yule ambaye yuko pale kwa CCTV ako na timetable, so anaangalia darasa fulani, kengele ikipigwa anapeana dakika 5, halafu aanze kuangalia, je, haya madarasa yana walimu? Kama darasa fulani halina walimu, atashika radio call aseme form 3 West, kindly Mr. Omar, you are supposed to be in class. Kindly, I'm reminding you, go to class.
Katika shule ya upili ya bweni ya wasichana ya St Thomas mjini Kilifi, shuleni humo mna zaidi ya kamera za siri 36. Kila darasa lina kamera yake. Lengo hapa sio tu kuangazia matokeo ya kiusalama, bali pia kufuatilia namna masomo yanavyoendelea. Mwalimu mkuu hapa Eunice Mwaisege anasema walianza kutumia mfumo huu mwaka 2022 na umekuwa na manufaa chungu nzima.
Kupitia kamera hizi tumeona manufaa mengi. Manufaa ile ya kwanza kabisa ni kwamba wakati mwalimu anapokuwa darasani na wanafunzi, ama iwe ni wanafunzi peke yao darasani, mwalimu mkuu kupitia kwa TV, television ambayo ako nayo, anaweza kuona kile kinachotokea katika kila darasa, katika reception na kila mahali. Kwa hivyo anapo mwalimu mkuu, mimi kama mwalimu mkuu ninapoweza kuangalia kile kinachoendelea katika kila darasa, nikiona kwamba kuna ulegevu fulani, naweza ku address ile issue ya ulegevu huo mara moja.
Tofauti na hilo, Mwalimu Mwaisege anasema matokeo ya wanafunzi yameimarika tangu teknolojia hii ianze kutumika, sawa na wanafunzi kudumisha nidhamu shuleni.
Wengine hutoka kwa dormitories wakiwa wamebeba vichana vya kuchania nywele, brushes za kubrush viatu darasani.
Sasa hiyo ni tabia ambayo tunaikomesha mara moja kupitia kwa CCTV cameras hizi. Maana tunaweza kuona kila darasa kile ambacho kinaendelea. Kupitia kwa kamera hizi na kuangalia kile kinachoendelea darasani, tumeweza kuimarisha matokeo ya watoto hawa kwa kuwa wameweza kumanage their time. Muda wao wameumudu kupitia kwa kujua ya kwamba ninaonekana. Mimi mara nyingi huwa nawaambia hata kama humogopi Mungu, maana kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa, ogopa kamera. Tunaita Big Brother is watching.
Lakini la kufurahisha zaidi kuhusu mpango huu wa kamera za siri katika shule hii, mwalimu huyu ananieleza namna zilivyoweza kuwatambulisha wahalifu waliovamia shule hii na kutekeleza wizi.
Nitatumia mfano wa tukio lililotukia tarehe 23 mwezi wa 5, ambapo shule hii tulivamiwa na majambazi watu 6 ambao waliingia wakiwa wamevaa sare za askari wakiwa wamebeba mabunduki. Wakawafunga wale, waliruka kwa ukuta, wakaanza na yule askari aliyekuwa pale kwenye lango la kuingia, wakamimarisha lale chini, wakamfunga kamba za mikono kwa nyuma na miguu na kumfunga macho na kitambaa ili asiweze kuona, kumnyang'anya simu na firimbi ili asiweze kuwasiliana na mtu yoyote. Na kwa accounts clerk's office wakavunja milango na wakaingia. Kwa kuwa tuna CCTV cameras, tuliweza kupata hizo footages za yale yote ambayo yalifanyika, na hao majambazi tukaweza kuwa capture hata sura zao. Na hizo CCTV footages tulizituma kwa Wizara ya Upelelezi DCI kuweza kutumia ili kuweza kupata wale wahalifu.
Katika shule ya upili ya wavulana ya Malindi High, mwalimu mkuu anasema wanafunzi sasa wanahisi kuwa salama zaidi upande wa kuhifadhi stakabadhi zao katika madarasa kuliko kwenye mabweni, na pia umerahisisha kuwanasa wanafunzi ambao huenda wakatekeleza vitendo viovu katika mabweni yao.
Even the students wame appreciate right now, huwa wanajua ya kwamba chochote kikipotea darasani wanakuja wana report, kuna playback inafanywa, and we make arrests. Wakati saa hizi they know the classes are safer, wanatoa vitu vingine dormitory wanavileta darasani kwa sababu wanajua kwamba the classes are safer than the dormitories, kwa sababu dorm hakuna CCTV.
Mwalimu huyu sasa anashauri walimu kubadilika na wakati, hasa enzi hizi ambapo teknolojia inabadilika kila wakati. Anadokeza kuwa wanafunzi wa kale wa shule hii wamekuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha mpango wa kiteknolojia shuleni.
Technology ina facilitate. You give an assignment, halafu ile technology wale wanafunzi wanatumia technology kufanya ile assignment. So the teacher is still there to give the assignment. The teacher is still there to mark. The teacher is still there to upload the marks. Kwa hivyo mwalimu bado ni muhimu. Lile the truth about umuhimu wa mwalimu ni kwamba yule mwalimu sasa ni muhimu sasa abadilike, asibaki vile alivyokuwa. Mwalimu ni akubali kwamba haya maisha yamebadilika, kwa hivyo vile maisha yamebadilika pia yeye abadilike.
Kwa mwalimu Mwaisege katika shule ya St Thomas, anasema shule hii pia inaendelea na mpango mwingine maalum wa masomo uitwao Smart Interactive Boards. Anasema mpango huo huwawezesha walimu kutumia teknolojia ya mtandao kufanya utafiti na kumwonyesha moja kwa moja mwanafunzi picha na video ya anachokifundisha darasani. Anasema mpango huu utasaidia pakubwa pia kwa wanafunzi ambao wako chini ya mtaala wa elimu ya umilisi CBC, ambapo wengi hutumia talanta katika masomo yao.
Ni kama television kubwa 65 inch imewekwa kwa darasa. Kwa hivyo mwalimu anaenda tu ana command kama kulingana na somo lake na ile content, ikiwa ni mambo ya respiration, watoto wanaweza kuangalia kana kwamba wanaangalia sinema. Sasa unajua lile nalo Ni jambo ambalo linasaidia zaidi watoto kuelewa. Si rahisi mtoto kusahau. Inasaidia retention. Mtoto anaweza kukumbuka vile kupumua kulikuwa kunaenda, ambapo ingekuwa tu ni kufundishwa na notes. Mwalimu asimame tu hapo mbele awaelezee nini na nini. Si rahisi wanafunzi wote kukumbuka. Kwa hivyo hiyo ni teknolojia nyingine ambayo pia nayo tumeianza tukiwa tunajitayarisha mbali na kuboresha matokeo ya shule ya kiakademia, pia ni katika hali ya kuweka miundo misingi ya hawa wanaokuja wa mtaala mpya wa elimu ambao ni CBE, Competence Based Education, ambapo watoto sana sana wanatumia talanta.
Msimamizi wa mpango huo katika shule hii, Brian Imbuga, anasema huu ni mpango bora zaidi ambao huwachangamsha wanafunzi na kuwaunganisha na kile mwalimu anachokifundisha darasani kwa wakati huo.
Supposing it's a biology lesson, just come, involve the students, then write biology and start the lesson. The beauty about this smart innovative is that the teacher is also able to go through to the internet and be able to research on a particular topic on how to go about, and the children or the students will be in a position to understand the concept.
Festin Odanga naye ambaye ni mwalimu wa somo la tarakilishi katika shule ya St Thomas anasema upatikanaji wa tarakilishi na vipakatalishi vya kutosha hapa umerahisisha wao kuendeleza somo la teknolojia kwa wanafunzi pamoja na kufahamu uvumbuzi wa mara kwa mara unaoendelea ulimwenguni kama vile ujio wa akili mnemba, yaani AI.
Imetusaidia kwa kueleza wanafunzi mambo ya digital literacy. Ya kwanza ni kutumia laptop ambapo kuna invention ya AI imetuwezesha sana tunapofundisha wanafunzi mambo ya AI. Pia digital development, kutumia kutype, kufanya kutumia Office, kutumia Publisher, kutumia kuunda system ukitumia Access imetuwezesha sisi kama St. Thomas kutumia hiyo kama mwalimu kufundisha wanafunzi ili watumie Access kuunda system.
Walimu katika shule hizi wanasema matumizi ya teknolojia ndiyo njia ya kisasa ya kufanikisha na kuboresha masomo. Mimi ni Joseph Jira na hii ni COCOFM.
COCOFM, ladhayapwani.